Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye kiwanda cha taarifa ama habari kumpelekea mlaji ambaye ni mwananchi. Kwa hiyo kuna mahali ambako ni source of information, kule ndiko ambako zinazalishwa afu zinakaa tu kule, lakini zinatakiwa ziwakute wananchi huku, wale kama consumers wazipokee, wazione, wazifanyie kazi. Kwa hiyo chombo cha habari kinaunganisha wananchi kama jamii, alafu na source of information ambako ndiko ambako tunazihitaji hizo taarifa. Sasa tunaweza kuwa na vyombo ni kama redio, magazeti, blogs na vitu vingi tu ambavyo tumeshaviona, lakini huko ndani sasa kuna watu wanaitwa waandishi wa habari. Sasa waandishi wa habari, unajua ukijitambua mwenyewe inakuwa ni rahisi sana kufanya wajibu wako kuliko ukasubiri watu wengine wakufahamu wakutambue. Wewe ni mtaaluma sawasawa na taaluma nyingine yeyote hapa nchini, hata nchi nyingine. Wewe ni mtaaluma, ni profession, sio jambo la kulikimbilia tu. Mtu anasema kwa sababu amekosa shughuli nyingine anaingia hapo. Hapana, wewe ni taaluma, ujue kanuni na taratibu za kazi yako. Kwamba source of information inaweza kuwa kwenye maofisi ya serikali, inaweza kuwa ni kwa watu wa kawaida tu, inaweza kuwa kwenye taasisi, inaweza kuwa sehemu yoyote ile. Ile taarifa iko kwenye chumba kama hiki, halmashauri imeletewa fedha shilingi milioni 400, wameambiwa fanyeni kazi ABC. Wale wakifanya, wakimaliza taarifa hii, uzuri wake wote na changamoto zake zote zitakuwa kwenye makabrasha hapa, wanapeleka kwa yule aliye waajiri TAMISEMI. Halafu tunakaa kimya, tunasubiri kazi nyingine, tunaendelea na kazi nyingine. Wananchi wengine Tanzania nzima hawajui Babati nini kimefanyika. Taarifa tumezizalisha zipo, ili Watanzania wajue kwamba Babati wamepokea fedha kutoka serikali ya awamu ya tano shilingi milioni 400, wakaongezewa na nyingine shilingi milioni 400, wakaongezewa na shilingi milioni 575 za kazi hizi na hizi na hizi, ili watu wajue. Ndipo mwandishi wa habari anapokuja kuacquire, anazihitaji zile taarifa, iwe ni kwa kuongea.
Katika maadhimisho haya ni kutetea sera na mfumo wa mageuzi ya kisheria kwa ajili ya vyombo vya habari na maendeleo endelevu. Pamoja na mambo mengine, hii pia ni siku ya kuwakumbuka waandishi wa habari waliopatwa na madhila mbalimbali wakati wakitekeleza majukumu yao na wale waliopotea katika mazingira ya kutatanisha wakati wakitekeleza majukumu yao na kupotea ambapo hawakuweza kuonekana mpaka leo. Tunayo mifano hai ya waandishi wa habari ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha na ambao mpaka leo hii hawajaweza kuonekana. Maswali ni mengi ambayo mimi na wewe tunaweza kujiuliza, nini kilichosababisha mpaka mambo haya yatukute sisi waandishi wa habari? Majibu yake hakuna, ila unaweza kujiuliza labda ni habari ambazo tunaziandika au ni nini? Na kama ni habari tunazoziandika zina makosa gani mpaka ipelekee waandishi wa habari waingie katika matatizo kama haya?
Yaani mara 100 wamesema mimi na resign kwa no, sio kama resign kazi. Jamani, mimi na conflict of interest na hii kitu. Please leteni reporter mwingine. Yeah, tuna daktari mmoja pale Sumbawanga, Daktari bingwa magonjwa ya kina mama. Mama yake mzazi ameugua, anatakiwa kufanya operation. Sasa nitafute daktari mwingine, mimi na conflict of interest, huyu ni mamangu mzazi. Sasa conflict of interest, watu wanasema conflict ni zile, yani una mgongano wa kimaslahi. Sasa mgongano wa maslahi kwa tafsiri ya Kiingereza, unaweza yani hata kama huyo mtu anakuhusu. Wewe ni hakimu, uko pale unahukumu kesi, anaitwa mke wako na anaye kitanda kimoja, anashtakiwa pale, wewe na wewe ndio hakimu pale. Mtu asikudanganye bwana, hakuna cha mimi weledi, hakuna cha maadili, no way. Unasema bwana, mimi hii kesi siwezi kuiendesha sababu huyu ni mke wangu. Hiyo ilikuwa ni zamani. Siku hizi tunafanya manuva, yani kuhakikisha kwamba mke wako unamchomoa kwenye kesi, utafanya kila kitu kwenda kwa wakubwa nini ili unamchomoa. Lakini zamani wale wazee walikuwa na maadili wale, anasema mke wangu amekosa, lazima sheria ichukue mkondo wake, lakini sio mimi, sio huu mimi. Kwa anapata.
Habari inayohusu mfano magazeti ya leo, gazeti la Tanzania Daima linasema Mengi umekwenda wapi? Gazeti la leo, si ndio? Mwananchi, Reginald Mengi 1942 mpaka 2019. Uhuru, Mengi aliza wa Tanzania. Ijumaa, wingu kifo cha Mengi. Nipashe, huzuni Dr. Mengi. Unaona magazeti haya yote yameandika vichwa vya habari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.